Mzee wewe. Umemtoa wapi? Eh? Huko Thika huko. Eh. Aingia hapa. Mbona unasumbua watu? Mbona umerudi tena kwa pombe? What is wrong with you? Eh? Ona nimetumana watu wakushike. Eh, lakini watu
Kwani ulikuwa wapi? Nikashindwa, kwani wewe ulinidanganya namba yako?
Haya, relax hapo nimalize.
Wewe ulinidanganya namba yako?
Relax hapo.
Karibu kwanza. Your Excellency wako hapa ndani. Okay, sir.
Relax.
This is your office. Karibu office. Karibu.
Mbona mnafunga mtu na kamba baba? Mbona mnafunga mtu na kamba anasumbua watu?
Mnyonge.
Sisi ni watu wa si lazima kufunga mtu na kamba.
Mnyonge.
Walikunyonga?
Kama nimenyongwa.
Lakini hakuna bila nilikuwa lazima wakunyonge, mbona unasumbua?
Nililia, nililia, nikalia kwani nguo charini.
Unasumbua sana.
Haya, nasumbua sana.
Imagine ulikuwa mzuri sana ukiwa huko rehab.
Nilikuwa rehab.
Ah.
Si skip zingine.
Have you seen the progress of Eunice Omolo?
Yes. Silipata was Kidney 4.
Yes.
Yeah, you know, yes.
Na yeye she's very okay.
Yes.
Ah.
Bipolar.
She not no. She's very okay. Let me show you. Even yesterday she had a very, very good program.
Yes.
Yesterday was the World's Bipolar Day, yeah?
Oh, yesterday.
Yeah. Let me show you the kind of work she's doing.
Ah, okay.
And we are talking on daily basis.
Let me see. Okay.
I give you one more chance. I'm giving you one more chance. Ukijaribu hiyo, my friend.
Mm.
Ah, mimi natoa kama mambo yako. This is Eunice.
Good evening.
Good evening, Mwesh. I hope you're okay.
Okay, tune in
Tune in to K24.
a feature on bipolar disorder.
Yeah.
Bipolar disorder day tomorrow.
I can't expose her messages zile zingine. Let me. She did two episodes, huh?
Mm-hmm.
One Kiswahili, one English. Let me start with the English one.
Okay.
See,
In Nairobi County Area 87, we meet 30-year-old Ian Wekesa.
she's the one handling this. She's here. This is her program.
Mm-hmm. Yes.
Now, what's the difference between you and her?
Wekesa has been living with bipolar disorder since he was diagnosed in
Nothing.
Yeah.
2021.
Mm-hmm.
And at first my voice was extremely loud.
You are in the same rehab.
Yes.
Listen, just listen. I want you to listen to this.
So one day Eunice Omolo, K24 TV, Nairobi.
K24 TV.
Yeah. What's wrong with you? Tell me what's wrong with you.
Nothing.
Huh? Mm-hmm.
Nothing, Governor.
Promise me you're going to change.
I'm going to change.
Mm.
I'm going to change.
Mm. Promise. So I want to call Mama Amina. Are you ready to go back there?
Yes.
Hmm?
Yes.
Okay. I want to call Mama Amina.
Mm.
Then we are taking you back there. And please, this time ukitoka, please, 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 I'm begging you, wachana na mambo ya ma tumeelewana? Please. Assalamu alaikum.
Waalaikum salam.
Aya, sasa tumeshika, kuna vijana wamefanya kazi mzuri sana, wameshika KIMANI mbugua, sikutaka kusumbua wazazi wake.
Good. Ehe.
As we are speaking, ako mbele yangu,
Ndio.
uko kwa speakerphone anakusikia.
Ndio.
Mimi naomba tumpe one more last chance.
Eh. Ndio.
Nataka kumweka kwa, haiko hali mbaya hati sana kuweka kwa ambulance.
Ndio.
Nataka kupeana gari moja personal imlete tumadmit tena hapa.
Ndio. Ndio.
Na this time round hakuna kutoka haraka mpaka tumonitor aheal kabisa ndio tumtoe.
Ehe. Ndio.
Na kama pia tunaweza pata kazi mahali tukamwattach pande hizo.
Ndio.
Kwa community work nini afanye hata salary.
Ndio.
Mm.
Sisi tunashukuru gavana kwa sababu unajua hata last time sisi alikuwa bado matibabu yake haijakamilika, lakini kawaida familia ikitaka mgonjwa Hatuwezi kuwakatalia.
Mm. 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 I remember mama yake ndo alituma na sister yake.
Ile hatuwezi kufanya. So sisi, mimi pia nataka kusema kwamba naomba tu mgonjwa tukiletewa tupatiwe nafasi yetu, tumtibu mpaka wakati sisi wenyewe tutaridhika.
Aya. Lakini please in future don't discharge mgonjwa yoyote ule.
Ndio,
So na kama Conjestina ako due, but tumesema afanye kazi hapo, tutakuwa tunamtafutia ka salary anajimaintain, anajisustain.
ndio, ndio. Hata uniform zake ziko tayari, uniform zake ziko tayari.
Kwa pesa ya uniform nilituma ulipata eh?
Ziko tayari, zishaekwa logo. So Tuesday atakuwa na uniform zake na tumemtrain pia how to handle other patients na pia hiyo domu yao, na pia tukitoka nje kama tuko na kazi ya kupeleka wagonjwa labda hospitalini ama rescue zetu za kawaida, tutakuwa pamoja na yeye.
Aya. Uko very good. Uko karibu na yeye?
Conjestina ya niko karibu na yeye.
Aya, wacha situongee kwa video.
Okay, kwa hivyo niweke video.
Weka video pia uongee na Kimani Mbugua, ndi pia tumpatie another chance.
Sawa sawa, wacha niweke video.
Alafu tuongee na Konje pia aone anaendelea vizuri.
Sawa, wacha tuweke video.
Aya. Konje has been discharged.
Mm.
Yeah, but nimekataa kuja Nairobi, nikamkataa aende Siaya.
Mm.
Atafanya kazi huko.
Sawa.
Yes.
Sawa.
Yeah, please. Sawa. Conjestina mwenyewe.
Hai mheshimiwa,
Mambo
poa sana. Vipi?
poa, unaendeleaje?
Naendelea vizuri mheshimiwa,
Pole pole pole, sija kuja kukuchukua. Hebu weka simu vizuri, sikuoni vizuri. Oh, unaendelea poa eh?
naendelea poa.
Ah, pole sija kuja kukuchukua. Discharge ishapeanwa.
Eh,
Lakini nataka ufanye job. Unaonaje job?
Nisha-
Nataka ufanye job upate ka pay. Unaonaje?
Job ni mzuri mheshimiwa, naweza shukuru sana.
Nimeshonesha uniform zako. Nilitumana pesa ya uniform Thursday. Lakini pia mimi nakuja kukuona.
Unakuja lini?
Nafikiri Tuesday.
Tuesday.
Monday ama Tuesday.
Okay.
Eunice ako sawa, hata Eunice amesema amefanya future kwa K24 jana. Anaendelea vizuri sana, hata anasoma news saa zingine.
Okay.
Huyu ndio anasumbua huyu. Best yako huyu.
Nini mbaya na yeye tena?
Anasumbua tu.
Niitwa Deno. Conjestina si uliniambia wewe ni God.
Kimani, nini mbaya na wewe?
This is a god of punching. Unaona huyu msichana ngumi yake inaweza kuwa mtu. Conjestina aliniambia, unajua mimi niliona nguvu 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 Conjestina ako nayo.
Na Conjestina ni yake Mungu ni Conjestina amekuwa mzuri sana.
Aliniambia mimi niliona nguvu niko nayo naweza kuwa mtu nikajitoa kwa boxing. Huyu anaweza gonga mtu ngumi ya muue. Si niliambia hivyo Conjestina, si niliniambia hivyo. The god of punching.
Mheshimiwa,
Poof.
Yeah?
God of punching.
sasa mimi nimeingia kazini in full swing, nishashoneshwa uniform
Poof. In. Eh?
na Kimani unastahili kumrejesha huku.
Namregesha Konje, hata nimeamua sasa by kesho nitakuwa huko namregesha.
Unakuja naye? Okay.
But siwezi vile yako siwezi mwaga kwa ndege, anapiga watu, siwezi mwaga kwa ndege.
Yeah.
Anapiga watu.
I think that's
Na kuchekacheka ovyo ovyo kama
Chaka chaka kama bangi.
amepiga kama amepiga weed.
I'm good weed.
Anachapa weed.
Anachapa chapa huyo.
Na vile weed ni mbaya, amerudia weed.
Hata amenyang'anywa wengine.
Sawa.
Aya, na usikae kae unaone sana utrain train eh?
Na tena hata saa hizi nimetoka kumwambia nipeleke gym. Kwa nianze kutrain kwa ile Naivas, ile bei nilikuwa train.
Aya. Aya, lakini niko
Sasa najua matruck zinatakikana.
ningekuwa na kuamini sana ningekufungulia gym yako, ningekununulia hizo mavitu zote nifungue gym yako huko Siaya ama hapa Nairobi, lakini naogopa Konje, naogopa alafu tena kama last time tena.
Nakuja hapo. Mheshimiwa, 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 tafadhali nakuomba kwa hisani yako.
Ah, hebu fanya nikikutafutia vitu fanya, nitakufungulia.
Nifungulie gym.
Sikiza, hebu fanya hapo kidogo kama one month nione uko sawa kabisa, nitakufungulia.
Sawa sawa. Haya, nikipata Eunice Omolo, wacha nimtafute, nitakupigia tena, nitakupigia tena.
Sawa.
Kaa karibu na simu. Nikipata Eunice Omolo nitakupigia muongee na yeye.
Haya.
Sawa, thank you very much. Eunice, mambo.
Hello? Ah,
Hey, congratulations bana. Hey.
thank you.
I follow the two episodes
Which episode?
for the bipolar day.
Oh, asante sana.
Ah, congratulations bana. Very fantastic, brilliant.
Thank you, sir. Thank you. Nashukuru.
Nani anatusumbua?
Nani?
KIMANI mbugua.
Aki sijui atasaidika aje kusema kweli.
Sasa mi nimetumana ameshikwa. Tuko na yeye. Nimeconvince kule kwa mama Amina amekubali kumchukua tena.
Oh, thank God.
Sasa niko I'm with him in the office. Ndio tunatafuta huyu hata hawezi pandishwa ndege.
Ako mbaya sana.
Si sana lakini mara violent, mara ako sawa. Sasa anasema hawezi enda bila kuongea na wewe. Namwambia wewe uko sawa, anasema hapana, lazima aongee na wewe.
Okay, mpe simu tuongee. Mimi niko job.
Anataka kuongea na wewe kwa WhatsApp, kwa video call. Anataka kuona sura yako ndio aamini.
Okay, sawa. Acha niweke video call.
Haya. Nakupigia video haya.
Thank you, sir.
Haya, come and talk to you. Eunice. You look good, but hi, how are you?
I'm fine, thank you.
Uh-huh. Have you been?
Unaendelea aje?
Tuko poa kabisa.
Niko salama, nashukuru. Niko job.
Uh-huh.
Tunapambana.
Nimefuatilia zile future zako mbili za bipolar, both Kiswahili and English, but you've done a very, very tremendous good job.
Yes, sir. Thank you so much.
Yeah, guys are very happy.
Asante. Asante sana.
Your friend is here.
Ehe, nimemuona.
Just encourage him please. Anasumbua sana huyu, anasumbua wazazi, anasumbua kila mtu. Here he is.
Okay.
Yeah.
KIMANI, kababa, mambo.
Nyaje? Ba ba ba. Poa.
Kababa, how are you doing?
Eh? Niko poa.
How are you?
I'm okay.
Umekula?
Sijakula. Mimi sikulangi.
Hujakula lunch?
Mimi sikulangi.
Baba, utaenda nini?
Eh?
Utaenda rehab tena?
Nini? Eh.
Utaenda utibiwe?
Eh, ndio nitibiwe.
You know you owe me coffee.
Yes, I do. Why didn't you come on that Saturday?
Yeah, you owe me coffee.
Si uliniambia utakuja Sato?
Hiyo Saturday.
I invited you to my house on Saturday, you refused to come. That Saturday.
I called you, ulikuwa busy TikTok.
Remember that Saturday?
Yes, I remember.
Ati?
Ulikuwa busy TikTok.
Sasa mbona hukuja?
Sasa ulikataa kushika simu yangu na sijui kwako baba.
Okay, sawa.
Eh.
Asante.
Sawa, tumefurahi sasa.
Nimefurahi.
Thank you, Eunice, asante, asante sana.
Yes, sir.
We'll talk the other arrangement. I'll call you baadaye nikiwa peke yangu.
Okay.
We keep on supporting each other, don't worry. Wewe ni wetu.
Thank you, sir. Na nimeshukuru sana.
And God, washukuru Mungu zaidi. You thank God.
Yes, sir.
Shukuru hiyo kila kitu ni Mungu.
Asante. Msimwache haki tafadhali.
Sitamwacha, huyu simwachi na pia naendelea kufuatilia progress yako mpaka mwisho wa dunia.
That's a great thing.
Don't worry, we are together.
Hey, asante sana boss.
Hatukuachilii.
Haya, thank you, sir.
Haya, pamoja. Have a nice time.
Haya, baadaye. Thank you so much.
Thank you. Okay. And Konje and Mama Amina, si ndio?
Ah, yes. Yes.
Umekula?
Sijakula.
Haya, acha nikupangie ukule.
Okay.
Si ndio?
Mm. I got to shower, to eat.
Ushawe. To eat.
Nitapeleka shower kwanza nioge.
And then Mwangi, tumonitor mahali kwanza, alafu kunaja kutoka usiku ama kesho.
Mimi naumwa na kidole hapa.
Anytime hata
Dispatch gari moja kesho and you want to go by air ama by road?
By road.
By road.
Mm.
KIMANI mbugua hawa akatuletea yeye. Vijana wetu wa Thika hawa.
Nafurahia gavana vile unasaidia pia wenzetu.
Ehe.
Kama sasa hiyo conversation tumesikia, hatukuwa tunajua umesaidia hao.
Wote.
So sisi tunafurahia kitu tu unafanyia public.
Wote. Huyo Eunice Omolo sasa ndio anasoma news.
K24 na anapiga documentary moto sana.
Yeah.
Amepiga ya bipolar, amepiga ya TB.
Yes. Bado kuna mingi.
Bas. Hizo ni zile recent. Hatuangalia ati hata zizo zingine, ile recent.
Sasa watu wanasema
Na sisi tunafurahia sana.
sawa. Yes.
Mungu akubariki, Allah akuzidishie.
Pamoja. Sawa.
Shukran sana.
Inshallah, inshallah. Basi sawa. Twendeni ndio ukaogeshwe, tupange kumpeleka sasa kule hapo huko.
Umechukua masimu zote? Yote. Mpaka kuna list pale kwa meza niletea. List pale imeandika.